Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
E bwana, mambo ni aje? Ni vipi watu wangu? Ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa na vitu vingine vinaenda fresh, yani vinaenda murwa kabisa, na kama vile vile mipango yako haiko poa, tumuombe Mungu ajalie vitu vingine vikae sawa kabisa, sababu hauwai na afya njema ndo kila kitu ambacho kinatakiwa uwe poa kwa kila siku. So kwa kila siku ambayo inaitwa leo, usisite japo kupiga goti kwa dakika moja dakika mbili kumshukuru Muumba wako kwa kujalia kuiona leo na ukiwa mzima wa afya tele. Bana, nikukaribishe sana kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hapa channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, yani gusa maneno mekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na kisha uguse hiyo alama ya kengele ili uwe unazipata video zetu ambazo tunakuwa tunaziweka, habari ambazo zinakuwa kwenye headlines, habari ambazo zinakuwa zina trend hapa hapa ndo mara pake unakuwa unazipata. Bana, aliyekuwa mke wa Manara maarufu kama Rushyna, mwanamke fulani hivi mzuri sana cute, ambaye anatumia situation ya yeye na Manara kuachana, basi kwake imekuwa kama business fulani, basi imempa umaarufu. Yani ni kama kwa Manara alienda kupata umaarufu na kisha kumbwaga Manara kuachana naye. Ikumbukwe mdada huyu hapa Rushyna alimwacha Manara katika situation ambayo ilikuwa ni mbovu sana. Ilikuwa ni Dubai, walienda katika mambo fulani hivi ya kikazi, sijui kuenjoy na nini, ambapo wamefika kwenye hoteli na nini, Rushyna akamtoroka mwenzie na kwenda kwenye hoteli nyingine yenye hadhi ya nyota 5. Umeona bana, ambapo ni kitu ambacho amemfanyia Manara na Manara kuwa ametegemea wala kuwa amejiandaa kwa hiyo situation. Inaonyesha moja kwa moja kwamba moja ya wanawake ambao walimteka Manara kihisia ni Rushyna, alimpenda kinoma noma mpaka amemwacha. Mwisho wa siku Manara akawa anatuma ma voice note, mara amezimia na nini. Kwa watu ambao wamefuatilia history ya Manara nadhani wanaelewa vizuri. Sasa Rushyna ametumia hiyo changamoto yao ya kuachana kama kigezo cha kujipatia umaarufu, ambapo hata ukiangalia katika fulani base yake followers wa Instagram wameongezeka kinoma noma, sababu amekuwa mtu wa kuzungumziwa kwenye page tofauti tofauti kubwa, mpaka interviews anafanyiwa, anafuatwa na ECV online anafanyiwa na nini, na kubwa kuliko Rushyna kaitwa mpaka na Harmonize. Umeona bana, zikavuja picha na clip akiwa nyumbani kwa Harmonize wakicheza mchezo wa basketball kama unavyoona kwenye hiyo hapo picha, na mwisho wa siku kwenye ndinga kama unavyoona Harmonize na Rushyna mke wa Manara. Yani ni vitu ambavyo anafanya kama kumuumiza Manara au kama kumkomoa Manara au vipi bana, sababu na amekuwa akiposti kwenye Insta page story yake kwamba nyimbo fulani hivi za kuwa na mafumbo au vichambo vya kumtupia moja kwa moja Manara kwamba ex kwani vipi na nini, sikuelewi kama vipi niteme ni bwage, yani maneno kama hayo. Hasa moja posti yake ambayo imezua gumzo mpaka kuongelewa na watu kinoma noma ni hii hapa bana, ambayo inaonyesha akiwa na mabodyguard kama wawili watatu hivi ambao anatembea wakiwa nyuma, yani wanamrinda, yani amekuwa katika stage fulani hivi ambayo amehitaji kuwa na mabodyguard na kubwa kuliko sijui kalamba dili gani, kalamba dili nono ambalo tumeona akisaini, nadhani itakuwa ni dili la kutangaza biashara za watu, kampuni na nini, kama ambavyo wanapata mastaa au watu maarufu ambao wanafuatiliwa na watu wakina Mandonga, wakina PL wa Liquid wale. Tuseme huu ndio muda wake Rushyna kula bata kula maisha, sababu alichokuwa anakitaka tayari kakipata. Tuseme kwa Manara ni kama alifata umaarufu tu wa kujulikana na nini. Umeona bana, tukiangalia hapa town, hapa mjini au hapa duniani kuna watu wengi sana wenye style hizi hapo, yani anakuja kwako kwa sababu fulani hivi, yani anakuja kutumia kama ngazi, mwisho wa siku akipata anachokitaka anaondoka na anakuacha kwenye situation ambayo wewe unakuwa haujategemea, wewe unakuwa unaamini kwamba ndo yeye tu, yani hakuna kama yeye au vipi, afu anakuja anafanya vitu kaa hizo. Kwa wakati mwingine inakuwa sio swala. Wapo watu wengi kinoma noma wametoa maoni yao kwenye comment, wengine wametoa dukuduku zao, wengine wakimuona Rushyna kama mwanamke fulani hivi wa ajabu sana, wakimuona Manara pia kama sio kwa kumwangalia huyo bidada kwa muonekano wa uzuri, hakuangalia tabia Kiundani, yani hajakaa naye, yani amekurupuka tu kwa kuzani kwamba kutokana na uzuri ambao anao basi itakuwa hata tabia nao itakuwa ni safi, ndio hivyo, lakini sivyo alivyodhani. Hiyo ni moja ya komenti fulani hivi ambayo niliiona mahala fulani, huku mwingine akisema kwamba Manara tayari kampa maarufu kahachwa, na mwingine akasema kwamba unyanyapaa mbali, lakini kuolewa na zeruzeru ni shida tupu. Kuna mwingine akawa yeye akasema kwamba amshukuru Manara, njaa impigi chenga, tena ampigie simu amshukuru. Umeona bana? Komenti ni nyingi za watu, lakini kwa leo tutapita nazo. Ni kuombe tu kwa wewe ambao hujasubscribe ujiunge na sisi, yani uwe familia yetu kuanzia sasa. So unachotakiwa kifanya ni kusubscribe. So hayo maandishi mekundu nayo yaona chini ya video yako kabisa hapo, guse hilo neno lililoandikwa subscribe na kisha uguse hiyo alama ya kengele. Bana, mimi nikutakie siku njema na asante sana mtu wangu.